Kwa majina naitwa Kelvin Innocent Lyamuya, ni mkurugenzi wa kampuni ya COLLS AGENTS Limited. Kampuni yetu inajihusisha na masuala ya masoko kwa ujumla, lakini tunafanya masoko kwa vyombo vya habari na tunafanya masoko pia kwa masuala ya ardhi au real estate. Nikizungumzia kwenye masuala ya real estate ambapo ndio tumefanya kazi nyingi sana kwa mkoa wetu wa Tanga, hasa jiji la Tanga. Tunafanya masoko ya tunasimamia uuzaji wa viwanja ambavyo vimepimwa. Lakini viwanja hivi vilivyopimwa pia tuna kampuni ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu, kampuni ya ARHDISOIL Tanzania Limited, ambapo basi kwa kushirikiana kati ya COLLS AGENTS Limited na ARHDISOIL Tanzania Limited tunashirikiana kupima, kupanga na kuuza viwanja na mashamba. Wakati huo huo, COLLS AGENTS Limited tunafanya shughuli pia ya uuzaji wa viwanja ambavyo tayari vimepimwa na viko kwenye miradi mbalimbali. Kwa mfano, miradi ambayo tumesimamia mauzo ya viwanja ni pamoja na mradi wa Maweni, mradi ambao tulikuwa na viwanja zaidi ya 1000 kutoka kampuni ya City Plan Tanzania Limited, na pia tukasimamia mradi wa mauzo ya viwanja wa ARHDISOIL Tanzania Limited kwa kushirikiana na MSM Tanzania Limited, ambapo tuliuza zaidi ya viwanja 800 katika mradi wa Pongwe Dream City, viwanja ambavyo vilikuwa vinapatikana Pongwe maeneo ya Mizani na maeneo ya Maranzara. Kwa wale watu wengi ambao wamenunua viwanja maeneo hayo watakuwa wamekutana na sisi sana na tumefanya kazi nzuri na yenye uweledi mkubwa. Kwa sasa hivi kampuni yetu ya COLLS AGENTS Limited ina viwanja katika maeneo mbalimbali ambavyo tunasimamia mauzo. Viwanja hivyo ni viwanja ambavyo viko Pongwe. Pongwe tuna viwanja maeneo mawili. Tuna viwanja Maranzara, Pongwe Maranzara, lakini pia tuna viwanja Pongwe Mizani. Viwanja vya Pongwe Maranzara tuna viwanja ambavyo vinaanzia square mita 1 shilingi 5,000, lakini pia tuna viwanja vya square mita 1 shilingi 7,000. Wakati huo Pongwe Mizani tuna viwanja barabarani kabisa ambapo square mita 1 ni shilingi 10,000, na tuna viwanja ambavyo viko ndani kidogo kuanzia kilomita 500, kuanzia mita 500 kutoka barabara ya lami, ambapo viwanja hivyo square mita 1 ni shilingi 6,000. Kwa hiyo niwakaribishe sana wadau ambao ni wanataka kununua ardhi ambayo imepimwa na haina mgogoro wowote. Karibuni sana COLLS AGENTS Limited. Lakini wakati tunazungumzia haya, pia COLLS AGENTS Limited tuna mradi wa viwanja katika eneo la Kilapula. Tuna viwanja eneo la Kilapula Dairy, tuna viwanja eneo la Ngomeni. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji viwanja maeneo ya Kilapula na Ngomeni, karibuni sana ofisini kwa ajili ya kuja kuviona viwanja kwenye ramani. Tutafute nafasi tuende site tukaone, kama utapendezwa basi tunakukaribisha sana kwa ajili ya kupata na wewe kiwanja. Lakini nikupe utaratibu wa namna ya kupata viwanja kupitia COLLS AGENTS Limited. Unaweza ukafika katika ofisi zetu ambapo tuna ofisi mbili. Ofisi ya kwanza iko maeneo ya Chuda karibu na Kwaraleo. Ofisi ya kwanza ya COLLS AGENTS Limited katika jengo la Ngorongoro. Lakini ofisi ya pili iko maeneo ya Pongwe, Pongwe stendi ya mabasi. Na maana ukifika stendi ya mabasi Pongwe unaulizia ofisi ya COLLS AGENTS Limited ni ipi, au ofisi ya viwanja. Mara wengi wanaijua kama ofisi ya viwanja. Ofisi ya viwanja ni ipi? Basi utaelekezwa na utafika, utakutana na vijana wetu, utahudumiwa. Lakini pia kama utataka kuonana na wakurugenzi au mimi mwenyewe, basi utaulizia Kelvin yuko wapi, au na utaomba namba zangu, tutawasiliana tuweze kuona jambo likoje. Na wakati tunamalizia mazungumzo yetu hapa, nitataja namba zangu ili basi iwe rahisi kuweza kuwasiliana. Jambo lingine ni jambo la tupeane elimu kidogo kwenye masuala Ya ununuaji wa viwanja au mashamba. Pale mtu unapotaka kununua kiwanja au shamba, kuna vitu muhimu sana vya kuzingatia. Na hivyo hata sisi kama mawakala na wasimamizi wa mazoezi haya ambao tukishirikiana na kampuni za upimaji, tunashauri sana mtu uweze kupitia hatua hizi. Unapotaka kuuziwa kiwanja, hakikisha basi kile kiwanja ambacho unataka kukinunua angalau kimepimwa. Ili uweze kujua kiwanja kimepimwa, unaweza ukaomba ramani, ukaangalia kiwanja ni namba ngapi, ni block gani, na ili upate uhakika zaidi unaweza ukafika ofisi ya mipango miji kwa ajili ya kuulizia hicho kiwanja na bloku ilipo, ili uweze kununua kitu ambacho kiko sawa na hakina ubabaishaji. Lakini pia kuna wale watu ambao wanauliza, vipi nikinunua kiwanja kina hati? Tupeane elimu kidogo pia kwenye hili. Unapotaka kununua kiwanja chenye hati, kuna mambo ya aina mbili. Kiwanja chenye hati ina maana ni kiwanja ambacho kiko chini ya umiliki wa mtu tayari. Ina maana mtu amekinunua, amekilipia na amekichukulia hati, ina maana kiko chini ya umiliki wake. Hiyo ni aina moja kiwanja. Vipo ambao vinauzwa na watu binafsi vya aina hiyo. Lakini viwanja vinavyouzwa na kampuni ni viwanja ambavyo ni miradi mipya, ni maeneo mapya yamepimwa, ramani zimetoka, ina maana vile viwanja bado havijafanywa process ya hati. Pale utakapouziwa ukapewa mkataba, kikawa chini ya umiliki wako, chini ya usimamizi wako, namaanisha ndio utaweza kukiombea hati kiwanja kile. Na ofisi zetu sisi za uuzaji wa viwanja na upimaji hazitoi hati. Yaani sisi hatutoi hati. Hati inatolewa na serikali. Ina maana hati inatolewa na ofisi za mipango miji kupitia halmashauri. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kwamba ukishanunua kiwanja, umeshakilipia, umemaliza process zako zote, una mkataba wako mkononi, kiwanja chako ni halali, hakina shida, basi unaenda ofisi ya mipango miji kwa ajili ya kuomba control number, na kuna vitu ambavyo vitahitajika uviwasilishe pale, unapewa control number kwa ajili ya kulipia sasa gharama za kuombea hati. Kitu ambacho sasa kama umenunua kiwanja kwetu ni tunakusaidia kwenye ufuatiliaji wa hivyo vitu. Maana yake ni nini? Kwa sababu tunafahamu vinavyohitajika, tutakwambia bwana, ili uweze kupata hati unahitajika kitu hiki, hiki, hiki na hiki, unatuletea. Ukishatuletea tunatoka wote tunaenda hadi mipango miji, tunawasilisha vile vitu vinavyohitajika, inatolewa control number, unalipa kupitia control number, sio kumlipa mtu mkononi. Ina maana mtu akikwambia anataka akusaidie kufuatilia hati afu akwambia malipo umpe mkononi, kuna dalili ya kuibiwa. Cha muhimu ni kupata control number ambayo utalipa malipo ya serikali kwa ajili ya kuweza kuprocess hati yako. Kwa hiyo nimeona tupeane elimu kidogo kwenye masuala mazima ya namna gani ya kupata kiwanja na vitu kama hivyo. Sasa unapotaka kupata kiwanja kupitia kampuni yetu ya COLLS ARHDISOIL Limited, cha kwanza kabisa unafika ofisini, unatuambia nia yako ya kuomba kiwanja, tunakupatia fomu ya maombi ya kiwanja ambayo tunaitoa kwa shilingi 10,000. Ile fomu unaijaza, ukishaijaza tunakuonyesha kiwanja kwenye viwanja kwenye ramani, unachagua kwenye ramani. Ukishachagua tunaenda site kuona kwanza kabla ya kufanya malipo yoyote. Tunaenda site, unatembelea, unaangalia kiwanja ambacho unaona hiki kiwanja mimi kimenifaa, basi tunakiweka alama pale. Tunarudi ofisini sasa kwa ajili ya kuendelea na process za kuuziana baada ya wewe kupenda kiwanja husika. Hizo ndio hatua muhimu kabisa ambapo utazipitia kama unahitaji kiwanja kwetu. Kuna mwingine anachagua kiwanja ofisini, anafika site, kile kiwanja hakijampendeza. Kitakachofanyika pale ni kwamba kiwanja hicho kama hakijakupendeza unaruhusiwa kuchagua kiwanja kingine, kwa kuwa ramani tunakuwa nazo pale pale. Tunakubadilishia, unachagua kiwanja kingine kulingana na eneo ambalo umelipenda, basi tunaona tunafanyaje. Na kingine ni kwamba unaweza kwa sababu uko maeneo ya site ukasema jamani, mimi mmenionyesha kiwanja ambacho kiko eneo lile. Eneo hili vipi sipati kiwanja? Kwa sababu ramani tunayo, tunaangalia kama kinapatikana tunakuambia kinapatikana, kama kipatikani basi tunaangalia namna nyingine. Kwa hiyo cha muhimu kabisa unapotaka kiwanja, fika ofisini, tukutane, tuzungumze, uchague, ukaone, alafu mambo mengine yanaenda vizuri. Karibuni sana COLLS ARHDISOIL Limited.
Karibuni sana kwa ajili ya kujipatia viwanja. Hiyo ni kwa upande wa viwanja. Na imani siku nyingine nikikutana na waheshimiwa kutoka kwenye TV yetu tutazungumzia masuala ya marketing kwa upande wa media. Lakini leo tunaongelea real estate peke yake. Kwa kuwa tumemaliza viwanja, basi nikugusie kidogo upande mwingine ambao pia tunaufanyia kazi. Tunafanya kazi pia na wale watu ambao wana nyumba na mashamba. Kama una shamba lako kihalali, unahitaji lipimwe au liuzwe, basi tunakukaribisha sana COLLS AGENTS Limited tukishirikiana na ARHDISOIL Tanzania Limited tutakufanyia huduma ya kupimia eneo lako na kila kitu kitaenda sawa. Kama una shamba unauza, una uhakika shamba lako halina shida, liko vizuri, tunakukaribisha ofisini uje tukalikague, utupe bei yako, tukusaidie kuliuza kwa kupitia ofisi, baada ya kuingia mkataba kati ya ofisi na wewe ambaye ni muuzaji. Lakini pia wale ambao wanatafuta mashamba, nyumba za kununua, nyumba za kuuza. Kama unauza nyumba pia tunakukaribisha tukaione nyumba yako, tuikague, tuone uhalali ili tukuwekee sokoni kwa ajili ya kupata mteja. Na vile vile wateja ambao wanatafuta nyumba na mashamba, karibuni COLLS AGENTS Limited. Tunazo nyumba nyingi tu zinauzwa kwa bei nzuri ambazo hazina mgogoro wowote, lakini pia tunayo mashamba mazuri tu yanauzwa kwa bei nzuri, hayana mgogoro wowote, na tunasimamia, unapata kitu chako kwa haki kabisa. Karibuni sana COLLS AGENTS Limited. Niwakaribishe sana. Kama nilivyowaambia mwanzo, ofisi ziko Tanga mjini, maeneo ya Chuda karibu na Kwara Leo, katika jengo la Ngorongoro. Lakini pia tuna ofisi Pongwe stendi ya mabasi. Ukifika ulizia ofisi ya viwanja utatupata pale kwa ajili ya kupata huduma nzuri kabisa ya masuala hayo ambayo tumeyazungumzia. Kwa mawasiliano sasa, kama unataka kutupigia simu, una swali, unataka ushauri kwenye masuala haya, basi unaweza ukatupigia kupitia namba 0652 07 65 15, 0652 07 65 15. Karibuni sana COLLS AGENTS Limited, tuje ufike ili tuweze kukuhudumia.